Hata nashangaa
Msichana wangu akae miezi 6 bila mwanaume, wewe uko huko tu na mabunduki huko na sijui na wakimbizi huko. Nenda huko kakae na wakimbizi, achana na msichana wangu. Sikia, achana na msichana wangu kabisa, na hautudai chochote, hujalipa mahari.
hiyo kazi ya miezi.
Si unipige, nipige, nipige, nimesema nipige,
Mam, mam, mam,
We.
nipige, nipige, nipige. Si unataka kunipiga? Nipige, nipige, ni nini? Nipige, nipige. Si unataka kunipiga?
mam, tunaweza ongea kwa heshima.
Si unajifanya bouncer, nipige. Ndio huyu mimi nipige. Ni nini unangojea?
Usiingilie, usiingilie.
Aye bro.
Mbona unanikasirisha?
Sasa umeanza mambo mingi bro.
Bro, bro, babe, peana simu, peana simu.
Simu yangu.
Kuja hapa. Nafanya nini kwangu? Eh? Nafanya nini kwangu?
Babe, tulia.
Usinishike, usinishike.
Babe, tulia. Tunyamaze kwanza.
Ngoja. Hello hello guys, manza welcome to Msafiree Show guys, kama kawaida mnajua kenye tunafanya guys man. So guys, unajua leo pia tumetafutana na Lucky. Lucky akasema pia ni vizuri atafute mama ya Whitney juu kuna vitu zingine pia tulisikia mama ya Whitney ako nazo kama mtoto ndiye ako nayo. Alafu pia title deed pia unajua hizo vitu pia hatuwezi endelea kusumbua Whitney sana before hata tuambie mzazi wake. Unajua so ni vizuri pia tujulishe mzazi wake ndio mambo ikikuwa mbaya asikuje kusema hakuambiwa. Yeah, so uko aje?
Umenileta hapa kunisalimia?
Salamu si kitu mbaya ama ni mbaya?
Si tulishasalimiana huko tena, salamu ni ya nini hapa? Niambie kwa nini umenileta hapa. Lucky, why am I here? Go straight to the point.
Bro, wewe uko fiti si ndio?
Niko poa.
Salamu tu madhe.
Nataka kujua kwa nini niko hapa.
Unajua huyo?
Hiyo ni swali gani unaniuliza kama namjua? Yeye namjua.
Ameoa nani?
Alikuwa ameoa msichana wangu lakini wameachana.
Unajua sababu ya kuachana?
Mimi mali walijua alikuwa alijuana nilikuwa. Kupendana kuachana hiyo si ni kitu ya kawaida. Kwani wewe Lucky wewe ndio wa kwanza wewe kuachwa? Wewe ndio wa kwanza umeachwa.
Sasa tunaanza kwa uzuri pole pole, wewe umeanza kupandisha sauti juu.
Unaweza kwa uzuri na nani? Hivyo unanijua kweli? Kwanza wewe ni nani? Who are you? Uingililie mambo ya familia yangu. Wewe ni nani?
Sasa mama,
Lucky, huyu ndio mama ya Whitney anakuanga hivi.
huyu ndiye mama ya Whitney.
Hey, mimi hamtaniingililia. Eh? Kwa hiyo sasa mnaanza kunidiscuss tena nikiwa hapa.
Ah, si ni
Wewe nitakupiga kofi mimi.
Mam, mam, mam.
Nitakupiga.
Mam, mam,
sawa.
Unanijua?
tulia.
Aya, pole basi, pole.
Mam, ngoja.
Ha?
Mam,
Mimi hamwezi kanitoa kwa shughuli zangu hapa alafu mnakuja sema kwa nini niko hapa Lucky? Lucky, I'm talking to you. Kwa nini niko hapa?
kwa nini una raise voice yako?
Utanijibu ama niamke niende?
Najua mama, mimi nakuheshimu sana. Sasa basi nitakwambia.
Sema kwa nini niko hapa?
Sasa sitaki hiyo hasira.
Go straight to the point my friend.
Okay. Okay, relax.
Wa? Watu
Na siuongee kama mwanaume ni nini? Na. Saa ngapi? Ongea kama mwanaume. Shikanisha maneno. Tuamke tuende.
wa?
Ha, na kama mtoto mwenye anajifunza kuongea, sema kwa nini tuko hapa.
Kwani tuna
Ongea fast.
Hivi mama, ndivyo umelea Whitney?
Umekaa naye miaka 5, sasa ndio unajua venye nimemlea. Na hujakuja hapa kunichallenge, eh? Hujakuja hapa kunichallenge. Ninakwambia kwa mara ya mwisho, niambie kwa nini umeniita hapa na ukaniletea watu hapa sijui wanakaa aje, sijui sema kwa nini niko hapa?
Ni sawa basi. Haya, unajua Whitney walikosana na huyo. Unajua kenye ilifanya wakakosana?
Sijui.
Haujui.
Kama wewe unajua si uniambie. Wewe si ndio unauliza hivyo. Kama unajua niambie. Anashindwa kuongea, wewe niambie. Inaonekana wewe ndio uko na mdomo ya kuongea. Ongea.
Okay, mama, iko hivi.
Wa?
Najua sitaki tubishane sana.
Unabishana na nani?
Tuvunje hii heshima.
Unabishana na nani? Ha, wewe ni wakubishana na mimi? Hadi sitaki tubishane. Unabishana na nani hapa? Ongea.
Mama, kwa nini una behave hivi?
Mnaishingi hivi?
Na nani? Ndiye amenioa, alikuwa amekwambia ni mimi ameoa? Ndio uniulize kama tunaishingi hivyo.
Si ni family, si nyinyi ni family?
Na wewe ni yaani wewe unataka kofi na utaipata.
Bro. Ngoja.
Kwa hivyo amniambie kwa nini niko hapa?
Sikiza. Unajua sasa ukianza sasa unataka watu waanze kupigana hapa ama ni nini?
Tena kwa vita ninaweza piga mtu, ninaweza muinua hivyo. Unaona vijana anajifanya ati amejaja hivi. Kwangu ni kama karatasi.
Mama, hatuko hapa.
Unamuinua na namtupa huko.
Ona, hatuko hapa vita.
Mimi nimekuja hapa kwa heshima.
Na siuongee. Ni nini?
Bas, ndiye naongea sasa, niko hapa kwa heshima.
Ah, unanichokesha.
Na mimi nimekuja sababu na kuheshimu kama.
Sema kwa nini. I want to go and do my things.
Okay. Ma'am, iko hivi.
Hey.
Jaribu at least unisikize. Sawa.
Na siuongee.
Sijui msichana wako amekuambia nini unachemka hivi, lakini tafadhali naomba unisikize. Okay, ilikuwa hivi. Sijui kama mnajua lakini mnajua kazi yangu.
Muna nani?
Ma'am,
Usiseme mu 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 mu. Tuko hapa mimi na wewe. Niulize mam, una tena sijui kwa nini unaniita mam in the first place. Nilikuwa mam.
Ngoja.
Sasa niite Mama Whitney. Nilikuwa mam.
but still I have that respect.
We kijana, unaongea ama hauongei?
But sasa unajua kazi yenyewe anafanya?
Sinajua.
Unajua? Mbona unasema hujui? Una pretend.
Wewe. Alafu wacha kuingililia issue kwanza, hii issue haikuhusu. Haya, go straight to the point. Ongea, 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 ongea. Hii ni mambo ya kuongea, ongea, ongea haraka.
Ndio nataka kuongea lakini unipatii time.
Ongea.
Sasa hii kelele unapiga hapa mama, tutaongea nini?
Ongea. Kelele ni wewe. Ongea, ongea.
Tutaelewana nini? Nikijaribu kukuelezea msichana wako vile amenimess. So ni nini hutaki kunipatia time nijieleze?
Wewe ni mwanaume? Nakuuliza wewe ni mwanaume? Tangu saa ile tulikuja hapa si ungekuwa umeshamaliza.
Kukujia msichana wako kwako. Kwani mimi si mwanaume?
Ndio maana amekuacha kwa sababu wewe si mwanaume. Wewe si mwanaume, hata ufanani kuwa mwanaume.
Yeye ni
Anakaa kama mwanaume.
so yeye si mwanaume lakini anakaa kama mwanaume.
Nyinyi wote wawili, hata wewe.
Oh.
Eh.
So sisi ni kama
We, ongea my friend. Lakini kwa nini ananiwestia time? Me, I'm a very busy woman.
Madhes. Ai.
Hey.
Wa.
Made.
Nina shughuli zangu kibao za kufanya.
Ma'am.
Uko sober ama?
Si yuko soba juu hiyo pombe ni wewe umeninunulia.
Sasa nimekuuliza tu kwa uzuri.
Ndio nasema si yuko kwa sababu hiyo pombe ni wewe umeninunulia, si tulikuwa tunakunywa na wewe ushasahau.
Wa.
Can't you listen? Huwezi nyamaza?
Wewe ndio nikwambie huwezi ongea. Wewe huwezi ongea.
Na si anajaribu kuanza kukuelezea kwa
Hatujakuja hapa vita.
Umeniita hapa ndio tupigane, ninaona
uzuri.
Sasa tunapigania nini mama?
hivyo. Hebu ongea, ongea haraka.
Wa.
Ongea.
Okay.
Mwambie.
Mama, ilikuwa hivi. Vile unajua tumekaa na msichana wako for long. Mimi huenda mission na narudi. So nilikuwa nimekuja kwa kutoka mission, nimekuja for a short holiday. Nikasema acha nifike kwa nyumba nione mke wangu. Vile unajua kawaida sijalipa mahari. Na nilikuwa nataka kufanya hiyo mipangilio nikuje kukuona nyumbani kama mzazi. At least nipeane mahari ya mke wangu. So kufika kwa nyumba nikapata mke wangu ako na mwanaume mwingine.
Sasa mbona unacheka?
I said it. Nilisema wewe si mwanaume, si nilisema?
Sasa hiyo ni kitu ya kucheka. Hiyo ni kitu ya kucheka sasa.
Hey, sasa amepata mwanaume mwingine, kumaanisha huyu hakuwa mwanaume. Yaani msichana wangu angekuwa hapa ningemhug. Umekaa na msichana wangu miaka 5 hujalipa mahari. Hapa ndo umekuja kusema nilikuwa na manga nini miaka kulipa mahari nini.
Sasa unacheka nini? Sasa nini iko hapo ya kuchekea? Ama juu msichana wako amepata bwana mwingine?
Ooh, that's my girl.
Bro,
Ana huyu anakuanga hivi.
najua hata I'm surprised sababu
Wa. Si utulie basi. Umecheka basi ni sawa.
Alafu sikia, nakwambia hivi wewe Lucky, sitaki unizoee.
We.
Ni nini ulifanyia msichana wangu akaanza kuwashwa?
Ngoja. Nyamanza. Nyamanza.
Ah, wewe nitakung'oa hizo manywele hizo za kaka vitunguu.
Watu waongeangi maneno hivyo.
Wewe
ma'am, kaa chini.
Si ukae chini kwanza.
Kaa chini.
Kaa chini.
ni nini ulifanyia msichana wangu?
Si ungoje usikie story kwanza.
Ah, story imefika mwisho. Nataka kujua ni nini alifanyia msichana wangu akaanza kuwashwa. Kumbe wewe ni mganga, kumbe wewe ni mchawi.
Unajua ukiendelea hivi mama, nitakasirika pia wewe. Huyu daktari nitamleta.
Unanitishia na ukasirika, unanitishia na ukasirika. Wewe
Sina kutishia.
We.
unafikiri nimeona madaktari wangapi?
Nakupea heshima kama mzazi wangu.
Unafikiri nimeona madaktari wangapi?
Nakupea heshima kama mzazi wangu.
Ha, mzazi niliyekuwa mzazi. Hebu hiyo statement yeke vizuri, niliyekuwa mzazi wako. Ha? Unaweza kuwa na mzazi kama mimi?
Hivi unajiona kweli unaweza kuwa na mzazi kama mimi? Tusizoeane.
Uko na watoto ngapi?
Umeuliza? Nakuuliza, umeuliza aje? Umeuliza nini?
Sasa mama, nimekuja hapa kwa uzuri tuongee.
Hivi unajua inakuwa kaa Piriton.
Sasa hatutaongea.
Hivi unajua nakuona kaa Piriton.
Ni makelele mingi. Na hivi ndivyo msichana wako ananipigianga makelele hadi unajua we ndio next.
Sasa We.
Msichana wangu anakupigianga kelele ukiwa wapi?
Wewe ndio unaitia daktari next sababu hata nashangaa
Hivi msichana wangu akae miezi 6 bila mwanaume, wewe uko huko tu na mabunduki huko na sijui na wakimbizi huko. Naenda huko kakae na wakimbizi, achana na msichana wangu. Sikia, achana na msichana wangu kabisa, na hautudai chochote, hujalipa mahari.
Hiyo kazi ya miezi. Huyu ni mtu nimesaidia.
Hey.
Yeye na msichana wake nimewasaidia sana.
Umetusaidia nini? Ulitukuta tunaishi juu ya mti.
Hata ukiona vile ako na kiburi hivi, mimi nimewasaidia.
Tulikuwa tunaishi juu ya mti.
Niliwajengea nyumba. Nyumba ya kuishi yenye mzee wake angemjengea.
Hey.
Mimi na heshima zangu naheshimu mke wangu na familia yao, naenda kumjengea. Unaona? Kama wazazi wangu tu. Sababu hata wewe pale pale penye umeoa, ukiona wako vibaya, si utajaribu kuwaweka maisha mazuri. So that's what I do. Na hiyo ndivyo nilifanya. So unaona vile mama ananipigia mdomo hapa, msichana wake hivyo hivyo ndivyo ananipigianga mdomo.
Hey. Na kuli.
Ni ukweli huyo amewajengea?
Hata nashangaa sana sababu nikioa msichana wake nilikuwa najua kama msichana mzuri. Kumbe ni watu wanaficha tabia. Unaona mama yake?
Sikia nikwambie.
Saizi sasa amenigeuka.
Nisikize nikwambie, wakati ulikuja kujenga hiyo nyumba, kuna mtu alikuwekea gani hapa utujengee nyumba? Ulitupata tunaishi juu ya mti. Ulitupata tunaishi juu ya mti ati ndo niwajengee nyumba kwa sababu naona mnaumia na baridi kwa kukaa juu ya mti. Tulikuwa tunaishi juu ya mti. Sikia, hakuna mtu alikuomba. Umemweka mimba. Ha? It's time for you to pay the consequences, my friend. Na kama umemaliza, I better go. I have very important things to do. Sio ku waste time na nyinyi. Wewe kwanza wewe. Sijui hata amekutoa wapi.
In short, Mama Whitney iko hivi. Sababu sasa naona huna heshima. Msichana wako tushaachana. Lakini nataka ujue hivi. Siko hapa kukubembeleza ati nataka sijui kurudiana na mtoto wako ama nataka nini. Kitu nataka ni munirudishie document za mali yangu.
Documents?
Mashamba.
Ti documents.
Sikiza. Mashamba zangu ndio nataka. Sawa.
Already ashapata shamba moja.
Shamba moja nishaipata. Hata kama ilikuwa ni sijui kwani nyinyi mnatakanga
Title deed ndio tunangoja.
Umeambiwa mimi ni agent wa mashamba au?
kufanyiwa nini?
Kuna mtu amekwambia mimi ni agent?
Amekuja kukuripoti vizuri kama mzazi.
Mimi nimekuja kukuripoti kwa uzuri, lakini sasa juu uko na
Mbona uelewi?
Ni mimi ulipea?
kiburi kama msichana wako.
Ni mimi ulipea. Ulinipea mimi? No, it's a question. Ulinipea mimi?
Mtoto wake ako wapi basi?
Ulinipea?
Mtoto wangu ako wapi?
Mtoto wa huyo ako wapi?
Whitney aliniambia mtoto ako kwako. Mtoto wangu ako wapi?
Ni mimi nilimzaa? Huyo mtoto unasema ni mimi nilimzaa? Uliza mwenye alikuzalia mtoto, sio mimi. Wacha kuniinvolve kwa mambo yako wewe.
Wewe ni mzazi na anajaribu kuongea vizuri hii story ishe kama mzazi. Sasa what if uamke kesho asubuhi upate kitu umeyapenia msichana wako?
Acha ianze. Acha hiyo story unasema iishe, wacha ianze. Si tuanze. Kwani iko nini? Hata nipeleka wapi? Ha? Wacha ianze. Aish.
Yeah.
Ha, kwani tumetishiwa ngapi? Hii ndio ya kwanza. Ha. Ha? Sijui shamba, shamba. Mimi ni agent wa mashamba au sijui ni mtoto. Mtoto?
Mtoto ako wapi?
Mama, mtoto ako wapi? Uko na yeye?
Niko naye na sikupati. Ngo.
Okay.
Sikupati huyo mtoto.
Vile nimekuambia hapo awali, sitaki vita na wewe. Unaona?
Yaani hiyo vita ndio unaitafuta.
No, no, no.
Kuna venye hiyo vita ndio yaani nasikia natetemeka hivi.
Mimi
Unataka kupigana?
Mama, mimi
Ni kitu ya kawaida huyu kumpiga. Unataka tupigane uone. Hey!
Unataka kupigana?
Si ndio? Kama ndio itaamua hii kitu ya kuniwestia time, niko tayari. Niko tayari. He?
Basi fanya hivi. Juu uko tayari kupigana. Nataka mrudishie huyu title deed zake.
Wewe unajua kule iko?
Wewe unajua kule iko ama unaropokwa tu kwa sababu lazima uongee?
Umesikia msichana wako alijikuna?
Sikia nikwambie, mimi hautanitisha ni kujikuna.
Nadhani ashakwambia. Sasa unajua mambo ya kubembelezana hakuna hapa. After all, sina relationship yote na wewe.
Okay. Unataka tushindane?
Sasa kitu hiki usipochunga,
Wewe leta wako wa kujikuna na mimi nitaleta wangu.
Next ni wewe unajikuna.
Ni sawa, mimi nitajikuna na wewe utawashwa. Si tushindane? Si unataka hiyo? Si unataka tuende kienyeji? Sasa mimi ndio mama yao, mimi ndio mama ya vienyeji. Mimi nitajikuna, wewe utawashwa. Alafu usiniwestie time.
Msichana wako alikuwa na
Ninakwambia mimi usiniwestie time wewe.
Sasa unataka kuanza kupiga huyu ama?
Na hata wewe. Mimi usiniwestie time. Niko na mambo mingi ya kufanya.
Nakusikiza. Nakupea tu heshima kama mzazi.
Heshima kama mzazi, heshima gani? Heshima gani?
Unajua wewe ni kama ule msichana wako pia, si ndio?
Kijana, na kuheshimu.
Ngoja. Ndio,
Kwanza sikujui na kuheshimu.
Hata mimi nakuheshimu, lakini lazima tupeane sisi wote heshima. Hatujakuleta hapa kwa ubaya. Unaelewa? Juu wewe ni mzazi. Unaona? So ukileta hapa kama mzazi unafaa usikize kenye unaambiwa.
Bro, nisikize vizuri. Huyu ni mama mkubwa na nilikuwa namheshimu. Lakini sasa ikifikia hapo kwa vita, najua mimi si mgeni kwa vita.
Ati vita, si unipige, nipige, nipige.
Mam, mam,
Nimesema nipige, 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 nipige. Si unataka kunipiga? Nipige. Nipige, ni nini? Nipige. Nipige. Si unataka kunipiga?
Mam, tunaweza ongea kwa heshima.
Basi unajifanya bouncer, nipige. Ndio mimi nipige. Ni nini unangojea? Unangojea firimbi? Piga firimbi.
Ona mama, hatuwezi.
Ah,
Hakuna mtu
Haupigwi.
Anataka kunipiga.
amekuja kukupiga.
Hivi unaweza nipiga mimi?
Hakuna mtu amekuja kukupiga.
Utaanzia wapi kwa mfano?
Sasa hata usikii kenye tumekuleta.
Unataka kunipiga?
Sasa unajua shida yako ni moja.
Unataka kunipiga? Nipige. Nipige. Nipige.
Hata najilaumu nilioa familia gani.
Nipige. Ndio huyu mimi nipige. Ni nini? Si unipige. Ah.
Unataka
Nini? Yes, ya nipige.
Alafu
Haone wanawake wangu. Ha. Nipige. Unangoja nini? Nipige. Ndio mimi nipige.
Hataki
Sijui shamba, sijui mtu. Nipige. Nonsense. Sina time na mtu kaa wewe. Rubbish.
Bro, kwani huyu madhi yako na bwana?
Bro, ile maisha nimeishi, najua hata nimeshangaa sana sababu tangu nioe msichana Whitney, sijai jua wako na hii tabia.
Eh? Eh?
I think yale mazuri nimewafanyia ilifika mahali sasa wakaona sina umuhimu kwao. Na chochote nitafikiria saa hii sitasonga nyuma wala sitarudi nyuma. Sasa can you imagine nitaanza kupigana aje na mama in law? Does it make any sense?
Unaita mzazi mkuje muongee ama amelewa. Anakunywanga pombe?
Mimi hata sijui.
Eh?
Wewe ukimwangalia vizuri hata venye amebehave hapa.
Sasa kenye nitafanya bro, wacha nitafute Whitney. Unaelewa? Wakuje na huyo mama yake. Unaelewa? So unajua guys, pia ni vizuri pia unajua juu ule madhendi ako na mtoto wa Lucky, tunataka huyo mtoto pia na hizo title zingine pia tunataka na hiyo shamba moja yenye imebaki. Unaona? So kama ana behave hivi, unajua kitu kihappen ni mbaya, hizo vitu zirudi, unajua mtu anaweza kublame pia, unaona? So sisi wacha nitafute Whitney na mamake, sawa? Wakuje. Unaelewa? Juu wenyewe walikosea Lucky. Unaona? Juu Lucky saizi ako na stress mob sana. Unaona? Kama ni itabidi tumie daktari tupate hizo vitu zote itabidi sasa. Juu kila mtu ako na kiburi.
Bro, hakuna option. Hakuna option.
Juu familia ni same.
Sasa mama kelele, msichana the same case.
Sasa
So it's either tafute huyu daktari akuja afanye chenye anajua.